Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtu mmoja ambaye hajatambulika jina lake mara moja amefariki dunia baada ya kukanyagwa na lori la mchanga, tukio lililojiri alfajiri ya leo katika eneo la Tegeta Mtoni mkoani Dar es Salaam. Viongozi wa mtaa huo wa Wazo waliwaita polisi waliofika kuchukua mwili huo, ambapo mashuhuda wanahisi huenda alikuwa amelewa na kujikuta amelala kwenye njia ya barabara ambapo lori lilimkanyaga bila kujua.
Amegongwa na gari hapa kwenye eneo letu. Lakini kabla ya hapo jana alionekana usiku. Wananchi wanavyoeleza alionekana usiku akitaka kukatisha sehemu hii ambayo haipitiki. Walivyomwambia hakukubaliana. Kwa hiyo akaamua kupita, akadondoka kutoka juu pale mpaka hapo. Lakini alipata nguvu akaamka. Wakati anataka kukatisha eneo lile la bonde, akalala kwenye sehemu ambazo magari yanapitia.
Hii eneo ni la kuchimba mchanga na hawana kibali cha kuchimba mchanga huku ndani. Na maana ile saa 10, 11 wanakuja kuiba mchanga, wakutana.
Tuendelee na Kurasa. Watu wenye ulemavu hususan ule wa kusikia kutoka halmashauri ya manispaa ya Lindi wameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwafundisha wanafunzi mashuleni na raia wa mitaani lugha ya alama ili kuwarahisishia mawasiliano. Akizungumza na EATV akiwa katika shule ya msingi Mpilipili, ambapo kijana Hamisi Ngwindimba ambaye ni kiziwi amekuwa akiwakusanya watu mbalimbali kwa ajili ya kuwafunza lugha ya alama, ambapo amekiri viziwi hukosa ushirikiano kwenye maeneo mengi ya kijamii.
Tukitaka kuwasiliana tunapata tabu sana wakati wa kuwasiliana. Kwa hiyo nikashawishika kuja kuanza kusoma ili niweze kuwasiliana nao kwa vizuri.
Ingekuwa kama shuleni wanafundisha hiyo lugha ya alama ya viziwi, ingekuwa sasa hivi naweza mpaka kufikia darasa la 6 ninaweza alama zote za viziwi na ningeweza hata kuwafundisha wenzangu.
Ukosefu wa kuenea kwa lugha ya alama unasababisha kuwapo shida viziwi sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma za kijamii, mfano hospitali, vyuo, shule na sehemu nyingine ambazo zinatoa huduma za kijamii.
Ukosefu wa kuenea kwa lugha ya alama unasababisha kuwapa shida viziwi. Sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma za kijamii, kwa mfano hospitali, vyuo, shule na sehemu nyingine ambazo zinatoa huduma za kijamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa bajaji katika eneo la Mbezi Msumi wamejiwekea utaratibu wa kutumia ruti maalum za kuchukua abiria, lengo likiwa ni kukabiliana na uhalifu mbalimbali ikiwemo kuporwa bajaji na kubeba wahalifu. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema utaratibu huo umehusisha vikundi maalum vya madereva bajaji katika eneo hilo, ambapo wamesema umesaidia hata abiria wanapopoteza kitu chochote akiwa ndani ya bajaji hizo kuweza kukipata, kwani kila dereva ameweza kupatiwa sare yake.
Tunawapakia abiria kutoka ndani stendi na kwenda sehemu hizo barabara mbili. Kwa hiyo uhalifu umepungua kiasi kikubwa sana, kwa sababu mpaka abiria tunajuana. Kwa hiyo abiria au mhalifu kutuibia inakuwa ni changamoto, abiria au sisi waendeshaji. Kwa hiyo uhalifu kidogo umesaidia sana, umepungua.
Mimi nawashauri kama dereva wenzangu, tufanyeni kazi, tujitoe. Tukijitoa hata Mungu anaona kabisa wewe kama unapambana utapata. Ila usitumie kwa kutumia jasho la mtu, kumvizia mtu, kumpola au kuleta uhuni kwenye mitaa ya watu, kwa sababu wewe dereva bajaji unajificha kwenye bajaji, haifai kutengeneza kichaka cha staili kama hiyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumanne ya leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.